Bana, mwanamama mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa amefanya tukio kubwa ambalo hivi sasa lina trend katika mitandao, tukio ambalo ali break katika airport na kuamua kukimbilia ndege ambayo ilimwacha katika airport ya Canberra huko Australia. Mwanamama huyu alionekana akikimbia na kumpungia mkono rubani akiashiria kwamba anamuomba asimame aweze kupanda katika hiyo ndege ambayo ilikuwa inaelekea Adelaide. Sasa bimama huyu baada ya kuchelewa hakutaka kabisa kumsikiliza mtu yoyote wala kufata zile sheria ambazo zimewekwa pale airport. Hairuhusiwi kabisa, hii wote tunajua. So ametiwa mbaloni na polisi wa hapo airport, lakini pia jina lake limehifadhiwa na wengi wamekuwa wakijiuliza mama huyu amepata wapi ujasiri wa kufanya tukio kama hilo hatarishi, kwa sababu kukimbia katika runway ya ndege lolote linaweza likatokea. Lakini kuna vifaa maalum wale watu wanaofanya kazi airport hutumia kwa ajili ya kumuonyesha rubani asimame. Sasa yeye alikuwa amenyanyua tu mikono anapunga, hajali wala nini. Lakini tukio kama hili liliwahi kutokea huko Ireland, katika airport ya Dublin, ambapo baba mmoja naye aliachwa na ndege akawa anaiwahi. Sasa yule ndo alivunja kabisa mlango na kuamua kukimbia akipunga mkono, akavua lile koti lake, kapunga, anampungia rubani, anamuomba asimame asiondoke bila kumchukua. So hili ni tukio ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza inakuwaje mtu anaweza kufanya hivi, na mimi nikajiuliza kwamba kwa wanaosafiri na ndege, kama ulishawahi kusafiri na ndege katika safari zako ulishawahi kuachwa, je, ulichukua hatua gani? Na je, kama wewe kwa mfano leo hii ndo unasafiri na ndege ikatokea imekuacha ama umeichelewa, utafanya kitu gani ili kucatch up? Mimi naitwa Whitney Wanda na hii ni Manara TV.